Akili kila mtu anazo, ila wenye akili timamu ni wachache. Na ndio maana wakikosea jambo anasema hivi una akili timamu? Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea watatu. Ambilikile ana akili timamu, hana akili tu, ana akili timamu. Oktoba mkatiki kwake. Ambilikile ni chumvi. Ukiwa jikoni chumvi inahitajika kwenye kande, kwenye pilau, kwenye maharage na kwenye supu. Ambilikile ni chumvi ya maendeleo ndani ya Mbebe. Kituo cha afya kitazungumza, maji yatatiririka na mambo mazuri yatasheheni hapa. Wanawake mtaenda saluni, wazee mtashona suti, vilabuni mtachoma nyama, lakini na wachungaji mtakusanya sadaka. Wapeni hao watu watatu. Hawatanogesha tu mavazi, watanogesha na uchumi wa mtu mmoja mmoja, ili kila mtu awe na pesa. Ukiwa maskini, saa nyingine hata mbwa wako anakubwekea. Unarudi nyumbani, mbwa uliyemfuga wewe anakubwekea. Saa nyingine unakamua maziwa ng'ombe anakulamba kichwani, anasema una akili na hujatumia akili zako zote. Hawa mnyama anaenda kufungua Mbebe na uchumi utatembea. Yupo Daktari Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, mama jasiri, mama mwongozaji, mama anayewatia wanawake kwamba mliosema haliwezekani sasa linawezekana. Mwezi wa 10 tarehe 29 wana Mbebe kampigieni kura za kutosha, aendelee kuifungua Tanzania, aendelee kufungua fursa kwa vijana, aendelee kufungua fursa kwa kina mama kupitia mikopo ya makundi haya na uchumi unoge kwa makundi haya ambayo yamekuwa yakihangaika hangaika. Lakini mama huyu anazungumza mambo mazuri, anasema elimu bure itaendelea, afya bima kwa wote itaendelea, lakini na vifaa vya ujenzi vitashuka ili wote tujenge nyumba za msauzi. Makofi kwa Mama Samia. Kazi tulionayo ni kwenda kumtia moyo, kumpigia kura za kutosha na kumwambia mama, tunakutakia safari njema. Unapoenda Ikulu ya Dodoma, ukae ukiwa na utulivu mzuri, uendelee kupambana na matatizo ya Tanzania. CCM oye!